Fulani, yani ukiitwa kule kwamba da, yani ni kama polisi, lakini ni kumbe ni vitu tofauti.
Kama kituo cha polisi.
Nimekaa na mzee wangu hapa, tumeongea vitu vingi, kanipa elimu sana sana sana, umeona. Kwa hiyo goma bado liko hewani, linazidi kusumbua kuliko namba moja. Ipo, tuendelee kutazama ngoma.
Na umepata nafasi ya kuona ujumbe pengine wa Mwana FA, imegusia kwamba amepongeza kwa namna ambavyo umezungumza kisanaa. Umepata kuona ujumbe wake na pengine una kitu cha kusema kwa wale ambao wanaendelea kukupongeza kwa ulichokifanya?
Mimi nimeona ujumbe wake Mwana FA na tulivyokutana, tulikutana kwenye mkutano mkuu siku mbili zote nilikuwa naambia brother, nina wimbo nataka nikusikilize, nikuoneshe. Nilitamani sana uone before sijautoa, sababu mimi kuna watu ambao wimbo waliuona kabla hujatoka. Kuna Masantula, Stan Bakora, Meja Kunta pia nikaa naye nikamuonesha, muone. Nilikuwa nachukua comment tofauti tofauti, hata Mwana FA nilimwambia brother, naomba nikuoneshe wimbo fulani hivi, nikawa najisemea, naambia ni mkubwa, ananiambia ah, mbona usifia kabla hujatoka, ananiambia mkubwa, ni nikiutazama tu. Kwa hiyo Mwana FA alipoposti na kupongeza kwamba imetumika akili kubwa sana mule, mimi nimefurahi kiukweli, sababu mimi ule wimbo hata nilivyotoa mwitikio wake sikuwahi kutengeneza wimbo ukaenda kwa haraka ndani ya masaa 24 ukafika trending namba 1 na hapo hapo ukapata viewers 200,000, sio kitu cha kawaida. Ila alichokisema hapa mheshimiwa kwamba watu wengi walikuwa na tafsiri kile kipande kidogo, umeona bwana, lakini dhumuni kabisa la wimbo ilikuwa ni kukemea, yani kupinga baadhi ya vitu ambavyo sio vizuri, na ndio maana hata kwa shoga tukasema shoga nenda huko, na tukasema aende sehemu nzuri.
Baada ya hii wewe unatoka sasa na lipi hasa? Kwa sababu tumesikia kama alivyozungumza katibu, mmejadiliana, mmeelimishana. Wewe unatoka na ujumbe gani kwa viewers wako?
Kikubwa ninachotoka nacho hapa ni kuhusiana na kufikisha nyimbo kwenye baraza before haijatoka. Ni kitu kikubwa sana, umeona, kwa sababu mwisho wa siku ingekuwa labda tungesema labda wao wenyewe wangedili na kile kile kipande kimoja, ina maana wangesema labda Dullah labda nyimbo ishushwe au vipi, ina maana mwisho wa siku mimi ningekuwa nimepata hasara, nimeinvest muda, nimeinvest pesa na kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri msanii kabla hajatoa wimbo uje hapa, wimbo utazamwe, maudhui yake na nini, then utoe. Ni kitu chepesi sana, ni kama vile unavyoenda tu kuupload. Sema tu ni vile tu wasanii kama wanavyosema wengine wanasema wako mbali na nini, lakini kufanya kitu kwa uhakika ni kitu kizuri zaidi. Kwa mimi.